Tuelewane hapa vizuri kwamba tukishasema karama, hata shetani anazo karama, lakini ili tutofautishe kati ya karama za kweli na karama zisizo za kweli, ndiposa tunatumia neno karama za Roho Mtakatifu. Maana ukishachukua karama ukaunganisha na Roho Mtakatifu, ndipo kinaitwa kitu karama za Roho Mtakatifu. Maana chochote kitakachozalishwa kutoka kwenye karama za Roho Mtakatifu, hicho kitakuwa ni kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukichukua karama usipounganisha na Roho Mtakatifu, kitazaliwa kitu ambacho sio kitakatifu, na hapa ndipo shetani anaweza kujiigiza na kuonekana kama anafanya karama za Roho Mtakatifu, kumbe sio karama za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kuna kitu kimepungua kinachoitwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wananielewa, haleluya. Nafundisha taratibu tu ili muweze kunielewa. Kwa hiyo Biblia inaposema karama za Roho Mtakatifu, yako maeneo mengi ambayo Biblia imetutaka sisi tuzitafute karama za Roho Mtakatifu. Lakini je, tunazitafutaje na tunazijuaje? Sasa yako maswali kadhaa ambayo yatakupa kujifikirisha na kujiuliza namna gani hizi karama zipo na zinafanyaje kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na karama za Roho Mtakatifu zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Bwana asifiwe sana. Kundi la kwanza zinaitwa karama za ndimi au karama za semi, na kundi la pili linaitwa karama za nguvu, lakini kundi la tatu linaitwa karama za mafunuo. Nitarudia, nenda taratibu ili uweze kunielewa kwamba karama za Roho Mtakatifu kwa Biblia zimeainishwa katika makundi matatu, na kwamba ziko karama za semi au za ndimi, lakini ziko karama ambazo ni za nguvu, lakini ziko karama zingine ni karama za mafunuo. Sasa tukiongelea karama za ndimi zimegawanyika sehemu tatu, karama za lugha zimegawanyika sehemu tatu. Eneo la kwanza ni eneo la kunena kwa lugha. Eneo la pili ni eneo la kutabiri au kutoa unabii. Eneo la tatu ni eneo la kufasiri lugha. Kwa hiyo ukijumuisha hivyo vitu vitatu vinaitwa karama za semi au za lugha. Sasa leo tutaenda kujikita kwenye hiki kitu cha karama za semi. Mungu akitupa neema tutaenda session zingine huko mbele, lakini leo tutapita kwenye hizo karama za lugha. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka hapo? Haleluya, haleluya. Tuko pamoja kanisa. Sasa tunaposema karama za semi, nini maana yake? Nini kimekusudiwa katika karama za semi? Tunaposema karama za semi, naomba unisikilize vizuri, ili wakati mwingine kama utakuwa unanena au unatabiri au unatafsiri lugha uweze kuwa na uelewa huu. Tunaposema karama za semi, ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuja kwenye milango ya fahamu inayohusiana na kuzungumza, na ikishaingia hiyo nguvu inakupa kuzungumza tofauti na lugha yako ya asili. Sijui kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa? Ninafundisha leo ni mwalimu. Haleluya. Kwa tunaposema karama za kunena, kufasiri lugha na kutabiri, maanake kuna nguvu ambayo inakuja isiyotokana na wewe, ambayo ikija juu yako inakupa kitu cha nyongeza ambacho unakifanya kwa mapenzi ya ile nguvu. Haleluya. Sijui kuna watu wananielewa. Haleluya. Sasa naomba nifungue maandiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto kwanza, ile sura ya 12, ya 13 na ya 14. Ni sura tatu tutazipitia kwa sehemu. Kwa hiyo andika tu sura ya 12, sura ya 13 na sura ya 14. Mimi nitakuwa nasoma tu kwa sehemu ili uweze kunielewa. 12 na ule mstari wake wa 4 mpaka ule mstari wake wa 11. Biblia inaonyesha mgawanyiko wa karama na huduma na kazi.
Na ukisoma mstari wa 4 nasema tena pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule yule. Tena pana tofauti ya huduma, bali Bwana ni yeye yule yule. Pana tofauti ya kazi, bali Mungu ni yeye yule. Kuna mambo matatu hapo, kwamba kuna huduma, kuna kazi na kuna karama. Na kila kitu kuna position ya uungu unaotenda kazi katika kitu hicho. Tunaona kwenye karama, ndio maana tunaziita za Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye anayeziatamia karama za Roho. Lakini kwenye kazi ni Mungu mwenyewe. Hizi kazi za mikono, kuwa daktari, kuwa nesi, kuwa mwalimu, kuwa mkulima, kuwa mvuvi, kuwa mfugaji, kuwa vyovyote, hiyo ni kazi anayesimamia Mungu. Lakini kwenye kazi ya huduma, hizi huduma ambazo ni za Bwana, za wito na utumishi, anasimamia Bwana Yesu mwenyewe, na inapatikana katika Efeso 4 na ule mstari wa 11 mpaka 15, ya kwamba alipopaa Kristo Yesu juu, aliteka mateka akawatoa wengine mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji, ili kusudi walijenge kanisa, mwili wa Kristo uweze kupata utukufu, na pia watu waweze kukamilishwa kwa watakatifu. Kwa tunaona huduma pia zimetolewa, lakini pia kuna kipengele ambacho kinahusiana kati ya karama na huduma. Tutakiangalia tu, wewe tu nifuatilie taratibu. Leo tunaenda kufunua siri ya lugha za rohoni. Bwana asifiwe sana. Naona kumekuwa na kimya sana, sijui somo limekuwa gumu au linaeleweka sana. Kuna watu wananielewa? Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona Mtume Paulo anaandika katika Wakorintho wa kwanza, nitasoma tu ule mstari wake wa 10. Mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha. Ukisoma kwenye tafsiri nyingine inasema diverse of tongue, kwamba mgawanyiko wa lugha nyingi. Sasa kwamba wakati huu Paulo anajaribu kulifundisha kanisa ya kwamba Mungu alipochukua watu akawaokoa, hakuwaacha wabaki kama walivyo, akaamua kuwapa vitu ambavyo vitawasaidia katika utumishi wao, na vitu hivyo ndivyo vinaitwa vipawa au karama. Na akasema wengine wakapewa karama ya miujiza, matendo ya miujiza, wengine uponyaji, wengine wakapewa kunena kwa lugha, na wengine aina za lugha na kutafsiri lugha. Kwa tunaona ya kwamba kutafsiri lugha ni kitu ambacho kipo, kunena kwa lugha ni kitu ambacho kipo, na kutabiri ni kitu ambacho kipo. Sasa tutaenda kwa kina kujifunza uweze kuelewa mambo kadhaa ambayo unatakiwa kujua kwenye hizi huduma ni hii. Jambo la kwanza, unauelewa gani kuhusu karama ya kunena kwa lugha? Nisikilize, unauelewa gani kuhusu karama ya kunena kwa lugha? Yaani unaelewa nini kuhusu karama ya kunena kwa lugha? Yeyote anayenena bila kuelewa undani wa huduma na karama hii hawezi akasimama kwenye nafasi iliyo sawa sawa na Bwana. Kwa sababu kuna vitu utapoendelea utakuja kunielewa kwamba je, nini chanzo cha mtu kunena ndani yake, au ni nini chanzo cha mtu kunena kwa lugha? Nimesema ni Roho Mtakatifu, lakini kama sio Roho Mtakatifu kuna chanzo kingine ambacho kinaweza kumsaidia mtu kunena kwa lugha, lakini sio lugha ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sijui kuna watu wananielewa. Jambo la kwanza, unauelewa gani kuhusu huduma hiyo ya karama hiyo? Maanake kabla ya kutamani karama yoyote, kabla ya kutamani huduma yoyote, tafuta kujua kwanza hiyo huduma inafanyaje kazi. Kwa nini? Kwa sababu usipojua namna inavyofanya kazi ya karama, ni rahisi kujikuta unatumika bila kufuata masharti ya huduma hiyo, na ukawa unakosea bila kujua namna ya kutumika. Issue sio kutumika au sio kunena au kutabiri au kutoa unabii. Issue unatumika katika mapenzi ya Mungu kwa wakati na kusudi maalum. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza, tambua undani wa huduma hiyo. Lakini cha pili, tambua inapatikana kwa njia gani. Naomba mnielewe hapa. Nataka niweke msingi vizuri. Haleluya. Tambua inapatikana kwa njia gani. Sasa njia ni namna ambayo Mungu anaweza kuipenyeza karama hiyo ndani yako. Tumekuwa na kanisa ambalo ukimsikiliza mtu fulani anafanya Kitu sawa na mtu fulani. Sasa nataka nikwambie, unapoanza kujifunza lugha ya Roho Mtakatifu, mimi nilivyofundishwa, nitakufundisha nilichofundishwa na Roho Mtakatifu, kwamba katika ulimwengu wa roho kuna alfabeti za Roho Mtakatifu, kwamba unapoanza kujifunza kunena kwa lugha, ndio maana nikasema ifahamu lugha kwanza, jinsi inavyofanya kazi kwa undani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna alfabeti za Roho Mtakatifu ambazo Roho Bwana anapoanza kukufundisha, anakufundisha kunena taratibu kwa kujua alfabeti ili uweze kufasiri unachokinena. Kuna watu wananielewa? Manake kuna darasa la Roho Mtakatifu ambalo mtu anakuwa nalo binafsi ambalo litamfanya mtu huyu aweze kujua kwa undani habari ya karama ya kunena kwa lugha au karama ya kutabiri au karama ya kufasiri. Kuna lugha, nisikilize. Kwa hiyo mtu anayetafsiri maana yake amejifunza lugha ile, amejua alfabeti zote za Roho Mtakatifu. Unapokuwa unanena, yeye anaweza kusikia na kuelewa kwa sababu ya ile karama ya Roho Mtakatifu ya kufasiri lugha iliyoko ndani yake. Haleluya. Na watu wananielewa asubuhi ya leo? Kama unanielewa, hebu nipungie mkono namna hii. Kama unanielewa, ongeza mkono wa pili, mpe Yesu makofi ya utukufu. Sasa pale mtu anapoanza kunena au anapoanza kutenda kitu cha kutoa unabii au anapoanza kufasiri lugha, asipokuwa amepita kwenye darasa hili la Roho Mtakatifu, ni rahisi kujikuta anakosea na akawa ananena bila Roho Mtakatifu. Haleluya. Tambua jinsi Roho Mtakatifu anavyopatikana. Na hapa kuna aina kama tatu ambazo Roho Mtakatifu kwenye kipawa chochote anaweza kupatikana. Aina ya kwanza, Roho Mtakatifu anaweza kupatikana kwa kuwekwa mikono, by impartation, unawekwa mikono unapokea. Lakini aina ya pili ya kumpata Roho Mtakatifu ni kwa njia ya maombi ya mtu binafsi. Lakini aina ya tatu ya karama kutenda kazi ni uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye eneo husika. Naomba mnielewe, naomba mnielewe vizuri kwamba kuna mambo ambayo wakati Roho Mtakatifu amefurika kwenye eneo, kuna watu ambao hawana Roho Mtakatifu, watu ambao hawajavuviwa kunena kwa lugha, kutabiri au kufasiri lugha. Roho Mtakatifu anapovuvia eneo, mtu anajikuta ile Roho Mtakatifu akamvuvia na yeye akaanza kunena. Sasa huyu haimaanishi kwamba ana hiyo karama, bali uwepo wa Roho Mtakatifu katika eneo ndio umemsaidia. Akitoka hapo hakuna kinachofanya kazi. Haleluya. Na watu wananielewa leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kujua huduma yako, angalia ulipokea kwa njia gani. Kila njia ya kupokea ina athari zake na faida zake. Nisikize vizuri. Ukimpokea Roho Mtakatifu kwa kuwekwa mikono, utatembea sawa na yule aliyekuwekea mikono. Ukipokea Roho Mtakatifu kwa kuombewa, utatembea kwenye